Mwanamke Honga Shija mwenye miaka 45 mkazi wa Upendo wilaya ya Chunya amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake baada ya kushushiwa kipigo na mumewe kwa kushirikiana na ndugu zake kisa wivu wa mapenzi kwa kudai mkewe aliondoka nyumbani mapema na kwenda kwa mwanaume mwingine. Akizungumza kwa taabu, mwanamke huyo amesema Oktoba 19 aliondoka mapema nyumbani kwake kwenda kisimani kutafuta maji. Aliporejea mumewe hakuamini kuwa alikuwa huko, ndipo aliwaalika ndugu zake wakamchukua na kumpeleka polini walikoanza kumtembezea kichapo. Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishina msaidizi wa polisi Wilbert Siwa amesema taarifa za tukio hilo bado hazijafika ofisini kwake, hivyo anafuatilia ili kujua kwa undani zaidi tukio hilo. Hata hivyo, fomu namba 3 ya polisi PF3 inaonyesha kwamba taarifa za kutokea kwa tukio hilo ziliripotiwa katika kituo cha polisi Lupa Tingatinga tangu Oktoba 30. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Habari.
Mume wangu mwaka ndoa, shemeji zangu watatu ziko wapi asubuhi yote hii? Saa 1 niko kisimani. Baadaye shemeji wengi wengi tu kwa chakula wali, we mke yangu be uje tendeni huku porini.
Ilikuwa ni tarehe 29 nikawa nimepigiwa simu na shemeji yangu anayekaa Upendo, nikiambiwa njoo kuna tatizo limetokea. Nikauliza tatizo gani? Hawakunipa jibu, wakaniita njoo tu, tumepata shida kwa dada yako hapa. Amefanya nini? We njoo tu, hawakuniambia. Basi nilipanda gari mimi, maana mimi mwenyeji wa Kapalala, wilaya ya Songwe. Nikawa nimepanda gari asubuhi kesho yake. Kwenda kufika pale nikakuta nyumbani pale hawapo, wameenda hospitali Rupa. Basi nikawa nimefukuzia baada ya kupata taarifa kwamba wamepigwa na shemeji zake pamoja na mume wake. Kwenda kufika basi nilikuta pale hospitali, nikaangalia hali yake, nikaongea na madokta, wakasema sisi tunaona tumhamishe tu, tumwandikie barua ya rufaa aende Chunya, sababu mkono wake umevunjika, hatuna utaalamu sisi hapa. Kuangalia zile barua za ambao wameandikiwa na maaskari pale, ni ajali ya pikipiki, kitu ambacho kilichonishangaza kwa sababu ukimwangalia mtu amepigwa alafu akaandika pikipiki. Tulipofika nani, tulibebwa na ambulance. Fika hospitali pale, dokta wa pale akasema sasa kama ni hivyo tunataka barua ya mashambulizi ambayo amepigwa, sio pikipiki, hii sio pikipiki. Sasa tutatibuje mtu ameandikiwa pikipiki alafu yeye kapigwa? Baada ya hapo nikampigia shemeji nikamwambia nakuomba uje kwa mgonjwa. Akawa anakimbia kimbia tu hasogei. Akawa amenitelekeza tu mimi na watoto wake. Kwa hiyo walifuata ile barua wakaleta, imeandikwa kujeruhi, kwamba amejeruhiwa. Basi tukawa tunaendelea tu na matibabu pale, tulikaa siku mbili Chunya. Baada ya hapo tukaandikiwa tena barua kuja hospitali ya rufaa Mbeya. Basi Mbeya pale ndo ameendelea kutibiwa, akaungwa na mkono, maana mfupa ulikuwa umekatika kile kidole cha mkono wa kushoto. Na mashambulizi sasa, maji yalikuwa hana, yani damu zilikuwa zinamishia, na wakawa wanamuongezea akili kichwani. Sasa ubongo wa nyuma akasema kwamba baada ya kuanguka chali, ubongo ule ukawa umepata hitilafu. Lakini walimpa dawa akasema mwende mkasikilize na shida pale na nyongo zake ambazo bado zina matatizo, lakini mrudi nyumbani, mtakuja tena tarehe 9, tarehe 19 mje tuangalie tena tatizo lake. Kwa maelezo ambavyo nilikuwa nawauliza wale mashemeji kwamba kwa nini alipata shida hiyo, akasema sisi tulikuwa tunamuuliza asubuhi, ilikuwa ni muda wa saa 1, ulienda wapi? Akasema, aliwajibu tu kwamba nilikuwa nimeenda kisimani nazunguka zunguka kwa ajili ya kutafuta kuni, lakini sasa wakawa wamembeba wakampeleka porini, kwamba ulikuwa na nani huko. Ndio mashambulizi yalianza kule kupigwa na lazimishwa, ulikuwa na nani? Yaani maana yake ni kama vile alihisi kama alienda na watu. Tunaiomba tu serikali isijaribu kuiangalia hili na kuwatafuta wale watu wale wahalifu. Nilikuja kuweka onyo kwamba mtu hastahili kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu serikali ipo.
Leo hii nimemuona, kwa kweli nimesikitika sana. Hicho sio kipigo, ni unyama, ni unyama, kwa sababu kipigo cha namna hii ni ukatili uliopindukia.
Tunahitaji kuona tunashirikiana nyewe wanahabari, watetezi wa haki za binadamu, kila mmoja kwa nafasi yake kulinda, kutetea haki za huyu mama, kwa sababu kitendo alichokifanyiwa sio kitendo chema.
Bado ngoja nilifuatilie.
Aha.
Ngoja nilifuatilie.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.